My love for you is like a river, it never runs dry. No retreat, no surrender. Yo, blessings and love. This is Kathy Matete from Nairobi, Kenya. Tune in to Caribbean Vibes with the one and only Raymond Williams every Saturday from 5 p.m. to 8 p.m.
Caribbean Vibes. Caribbean Vibes.
Na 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 na.
Yes, bwana, kutoka kwake Katanga Junior from Australia. Naisikilize hiyo. Ngoma inafahamika kama Kwenye Maisha, na kama umekaa kwa uzuri kabisa ukasikiliza moja kati ya maneno ambayo yanatoka katika ngoma hii, na kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho utakuwa umegain, si ndio? Eh? Shout sana kwako kwa kutokea 91.3 kwa uzuri kabisa, upo pamoja na mimi na wewe ambaye unatupata kupitia 105.7, shukrani pia, lakini pia una nafasi ya kipekee ya kutusikiliza kupitia tovuti yetu ya www.radio5fm.co.tz au ukaingia kwenye mtandao wa Google Play Store ukadownload application ya Radio 5 FM ukatusikiliza popote duniani utakapokuwepo kwa uzuri kabisa. Ni nafasi ambayo unaipata kwa uzuri kabisa ili uweze kuwa pamoja na sisi masaa 24 siku 7 za wiki. Naitwa Raymond William, unaweza kunifollow kupitia mtandao wa Instagram Raymond William. Nipo na Lonana Ole Kipchoge hapa mpaka 2 kamili za usiku kupitia Caribbean Vibes ya Radio 5. Bwana, nipo na Katanga Junior kwenye line kutokea Australia. Big up for Moto EP. Na tungependa kufahamu idea ya Moto EP iliyotokea wapi na kwa nini ikawa Moto as title inavyosema na isiwe kitu kingine.
Idea ilitokea wapi na kwa nini ikawa Moto as a title? Idea inatokea kutokana na kama kwenye nyimbo namba 2 tumesema sana moto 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 na mambo mengi, kwa hiyo na kila mtu akisikiliza ni kama kuna nyimbo kama mbili zinasema moto sana, kuna This Fire na kwamba tumesema kule moto huu si wa shisha, moto huu kwa cha Arusha, moto huu. Ikabidi tuseme kwa nini tusiite EP Moto. Kwa hiyo ndio jina la idea ya Moto imetoka hapo kwenye nyimbo kama mbili. Nyimbo namba 2 ambayo inaitwa Endelea, kuna verse namba 2 pia tumesema moto, na nimefanya na Das Davis. Aya, anasema moto kama mara kadhaa. Kwa hiyo tukapata kama kwenye nyimbo kuna moto, na kuna nyimbo namba 2 kuna moto, na nyimbo namba 5 kuna moto pia, This Fire Straight. So ndio maana idea ya kuita Moto ikapatikana hapo, na ukisikiliza pia hizo nyimbo zenyewe ni moto, yani you can't touch, you can't cool the fire na yes.
E bwana, ujazo wa ngoma tano hivi, niambie in short tu what the story, ngoma ya kwanza hadi ya tano na EP ili kuchallenge ukiwa both katika EP yako ya Moto.
Ngoma ya kwanza ni kwamba nilicheki nikacheki ni maisha halisi ya Kitanzania. Ndio maana nikasema kwenye maisha, maana kwenye maisha kuna wengi mengi yanaendelea. Kuna maskini, kuna kila mtu anaendelea na maisha yake, na kuna wagonjwa, kuna wazee. Kwa hiyo nikajitahidi kucheki hiyo idea hizo nyimbo, maana hizi nyimbo zote sio kwamba ni mpya, ni nyimbo ambazo nimekuwa nazo kwa muda mrefu ambazo sijawahi kuzirekodi. Kwa hiyo nilikuwa nazipiga perform live kwenye band. Na kila mtu akisikia tu anasema, da, hizi can I get CD kwenye hizi nyimbo, naweza nikanunua CD? Naambia no, hizi nyimbo hazijarekodiwa. Kwa hiyo nyimbo namba 1 hiyo naipiga, nafanya sana live, napiga na guitar. Na nyimbo zote, nyimbo ambayo imenipa challenge kidogo, labda nyimbo namba 6 tunasema no, ambayo ni politics songs kidogo, kutokana na tunajua watu wapendi ukweli. Na hiyo nyimbo haijatungwa leo, hii nyimbo imetungwa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita nyuma kwenye utawala wa mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naandika kidogo kidogo, naacha, naandika, naacha, naandika, naacha. Kwa siku moja nika studio na mchizi Darcy Davis, tukapiga beat, nikapiga gitaa, akapiga beat, tukafanya. Nadhani ilikuwa siku hiyo ilikuwa ni kama saa 8 usiku hivi. Kwa hiyo tulikaa studio mpaka saa 8 usiku tukaandika hiyo nyimbo. Tukapiga kila kitu, nikampa idea kwamba nataka drums iwe hivi na iwe hivi. Kwa hiyo hiyo ndo nyimbo inanipa challenge, labda nyimbo namba 6 tunasema no, kutokana ni ukweli wa uhalisia wa maisha tunayoishi na maisha ya kisiasa na kila kitu. Lakini ngoma zingine zote yani kwamba kama hizo zingine ni hizi nilikuwa nazo muda mrefu. Kwa hiyo hiyo tu ni nyimbo moja tu ndio ilinipa challenge kidogo.
Mm-hmm, sawa sawa. Na kwenye ngoma hii hapa umebebea EP yako, umejaribu kuimba kwa hisia kali sana kwenye ngoma ya Kwenye Maisha.
Na nikafikiri kwamba labda ndio sababu ya wewe kuiweka kuwa track namba 1 on the playlist ya EP yako, kwa sababu umeimba kwa hisia sana ya ndani. Sasa sijafahamu kwamba ndio sababu iliyopelekea wewe kuiweka namba 1 katika EP yako au kuna sababu nyingine ambayo ilikusukuma wewe kuweka iwe namba 1.
Nyimbo ya Kwenye Maisha, kwa nini nimeiweka nyimbo iwe namba 1? Kwa sababu ukisikiliza hizo nyimbo zote kwa jinsi zilizopangwa, yani kwamba nyimbo ya Kwenye Maisha ndio nimechagua iwe ya kwanza kutokana ni ya kusikiliza kirahisi, na ina vitu vingi sana, na nilikuwa nataka nifanye iwe acoustic, lakini nimeifanya hivyo ili kwamba watu wa kwanza kuisikiliza, nyimbo ya kwanza kusikilizwa, na iwe rahisi kwa watu wengi. Kwa hiyo hiyo ndio kwa rahisi kidogo, kwa sababu sio nzito sana na sio nyepesi sana, kwa hiyo ni easy kwa mtu asikilize. Okay? Yeah. Kwa hiyo hiyo Kwenye Maisha ndio maana nikachagua nyimbo ya kwanza, ndio sababu ya kuweka kwenye namba 1 on the playlist. Kutokana na hisia ya hiyo nyimbo na kila kitu, ndio maana nimeiweka namba 1 pia, hisia zake na kila kitu.
Bwana, from Australia, Katanga Junior, tunazungumza naye kuhusiana na EP yake hiyo ya Moto. Unapata nafasi ya kuisikiliza pia na kuipakua kupitia platform zote za digital. Unapata nafasi pia kupakua kupitia YouTube pale, ingia andika Katanga Junior, utapata ngoma zake zote, ikiwa imebebwa na ngoma ya Kwenye Maisha. Bwana Katanga, hebu niambie experience ya kufanya kazi na producer Dark Davis kwenye hii EP yako ilikuwaje mpaka ukaamua kwamba acha nifanye na huyu mwana juu ya EP yako amebeba ngoma 6 na kuiachia?
Kazi inakuwa ni ngumu, kila kazi na challenge na changamoto na mambo mengi sana. Kutokana na hii ndio EP ya kwanza kusema ni rekodi Australia. Kwa hiyo ilikuwa na challenge kutokana kama nikikosea kitu lazima nyimbo niende nayo nyumbani nisikilize, nirudi nikarekebishe tena siku nyingine, na inatokea ubook studio kwenda back studio na kufanya kazi tena. Na challenge ilikuja mwishoni ikawa ni shida kidogo kutokana na nini, mimi nilikuwa nachukulia kazi kisela tu, tuna rekodi, lakini experience nimejifunza mambo mengi na nimejifunza vitu vingi, na kutokana na huyu jamaa nimefanya naye kazi ana miaka 25 na mimi na miaka kama 31. Kwa hiyo ni idea tofauti, yeye anafikiria kivyake na mimi nafikiria kivyangu. Kwa hiyo yeye anafikiria kitoto zaidi kutokana na yeye anafikiria oh, tufanye hii tufanye mara sadele, kuna shida hii, kuna shida hii, kuna hii, kuna hiki, mara tujafanya hichi, mara hatukuongea kuhusu itakuwaje hizi kazi, mara yeye alikuwa anafikiria oh, tunafanya collaborative, mwisho wa kazi, kazi zimeisha, yeye anasema oh, mimi najua tunafanya hizi kazi tu tunagawana nusu kwa nusu. Kwa hiyo nikamwambia no, hizi ni kazi zangu, hii ni story yangu na kila kitu, kwa napenda kwamba iwe ni own hizi kazi zote. Kwa hiyo kama ukinipa bei mimi nitakulipa hela yote. Kwa hiyo ikaenda shida ikaja kwenye hiyo, hatukuelewana vizuri mwanzo. Kwa kitu ambacho nimejifunza ni bora sasa hivi, yani kabla sijarekodi na mtu yoyote, nimejifunza na kujua tu hizi kazi, nani atakuwa msimamizi wa hizi kazi, nani ata own copyright wa hizi kazi. Kwa hiyo hiyo ndio vitu vingi nimejifunza kutokana na kurekodi huku mbele, kutokana na huku mbele kazi, hata kabla hujarekodi unaweza shangaa umeshaisajili. Kazi zangu zote zimesajiliwa kabla ya kurekodiwa. Kwa hiyo hizi sasa hivi zimerekodiwa, zimeshasajiliwa kwenye APRA, yani ikipigwa kwenye redio yoyote duniani kazi inajulikana. Na hiyo ndio kitu nzuri ambayo nimejifunza, kujisajili mwenyewe, kuhangaikia dili mwenyewe, kuget show mwenyewe, kutafuta na watu wengine wanakusaidia. Kama uelewi hii inaendaje, unauliza watu wengine, unauliza huku na huku na huku. Kwa hiyo experience ilikuwa ni ngumu kidogo kutokana yeye ongea Kiswahili, mimi ndo naongea Kiswahili. Haelewi ninachoimba, mimi najua ninachoimba. Kwa hiyo inatakiwa nikimaliza kazi na hakikisha kabisa nimeimba kila kitu sawa. Kila kitu imekuwa mzuka na kila kitu. Na baada ya mwisho wa kazi tukajiuliza, akaniambia mimi siwezi kumaster hizi kazi, lakini nina jamaa anaitwa Monkey Mark. Huyu jamaa anafanya kazi na Jamaica na kila mtu, na anaweza kamaster hii kazi. Kwa hiyo nikamwambia poa. Tunaweza tukafanya hii kitu iweze kutembea mbele zaidi. Kwa mimi nikaongea na jamaa mwingine tena, nikalipa hela nyingine kumaster hii muziki, hizi nyimbo. Kwa hiyo yeye akimaster inakuwa kwenye international level, na unakisikiliza hiyo level na hiyo kazi iko quality kidogo kwa upande wangu.
Bwana, asante sana kwa hilo pia kwa jioni ya leo, na tutegemee kipi kwenye hii EP hapa ya Moto, lakini pia ni lipi lengo lako hasa, una focus wapi kwa siku za mbeleni kuhusiana na muziki huu wa reggae?
Tutegemee mambo mengi mazuri yanakuja kwenye hii EP, maana hata kabla EP haijaisha tayari tumeshapata show nyingi sana. Show tumepata nyingi sana, lakini COVID imezingua. Kwa hiyo kitu ambayo itatupeleka mbele zaidi, watu waweze kusogea karibu, wasikilize, wacheki kwenye ma social media yangu ya Katanga Junior kwenye Instagram, Katanga Junior 1 kwenye page yangu ya Katanga Junior ya Facebook, maana huko ndiko napiga na posti sana show zangu na mambo mengine na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tutegemee kwenye kipi kwenye EP. Hiyo ndio focus ya sasa. Kwanza watu wasikilize kazi, alafu tujue watu wamependa kazi ipi zaidi, watu wameelewa kipi kwenye hii. Watu wasikilize hisia, wa feel the vibe kwanza. Hiyo ndio kitu ninayopenda kwanza. Hiyo ndio kitu inayo focus kwa sasa, tuone watu wasikilizaji zaidi, wasikilize, wachangie, walete comments pia kwenye social media yangu. Kama unitumie message pia niko tayari kujibu kwa yoyote anayenipa atakaye nitume message. Kwa hiyo hiyo ndio kitu tutakayoeleweka. Kuhusu kipi inaendelea, kipi kinafuata, niko na kazi nyingi sana. Niko na album iko tayari imeisha, inaitwa Ndoto. Niko na kazi nyingi sana, nyingine tayari iko nimerekodi. Niko na video kama mbili na kuna moja ambayo inakuja soon, muda si mrefu, ya Moto. Kuna video moja kati ya Endelea na Sikiliza ni ipi ambayo itakuwa poa zaidi. Tuko na video ya EP ya album ya Ndoto iko tayari inaitwa Asante. Niko na acoustic album iko na nyimbo 9, kwa hiyo natakiwa nirekodi kama mbili tu zaidi, ziwe kama nyimbo 11 au 12 nimalizie kazi. Niko na kazi ni nyingi sana ziko zinakuja, lakini nilikuwa nataka niachie kwanza Moto niangalie mwelekeo wa hii kazi itaendaje, na hiyo tu. Kwa hiyo kingine kikubwa ambacho nasema leo usiku niko na show kubwa hapa Australia, katikati kabisa, panaitwa Alice Springs. Hapa ni katikati ya Australia na hapa ndipo wanapoishi wale black people Aboriginal. Kwa hiyo hapa ni katikati ambacho ni kitovu cha Australia, ambapo ni utalii mkubwa sana wa jiwe. Kuna jiwe moja iko katikati ya Australia, iko na red, yani ni red, ndio maana wanapaita hapa Red Center. Kwa hiyo unazunguka kama ukitembea unaweza kuzunguka masaa 6 hiyo jiwe ndio kuzunguka nzima, yani ni kubwa kinoma. Hiyo ndo kama mission. Kama hapa ndo nilipo, hapa ndipo chimbuko, yani waliko wale wenyewe ma black people Australia, ambapo wako hapa katikati. Kwa hiyo hapa ndipo nilipo na show zingine mnazozipata ziko nje ya hapa ya nini no. Kwa hiyo that is the thing. First thing first, EP Moto EP ndio ya kwanza. Watu check itakapokuwa, wasikilizaji wasogee karibu, wasikilize kwenye platform zote. Cheki kwenye YouTube yangu channel Katanga Junior, cheki my Instagram as Katanga Junior, check my Facebook page as Katanga Junior, kote, alafu tujue tunakwendaje. Follow that thing, follow that thing.